Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike na kushare na kusubscribe channel hii. Waleteni masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika siku nyingine. Basi naomba uweze kulike na kushare na kucomment na kuweza kusubscribe channel hii. Moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji, tunaungana na nimefundisha masomo mengi na vipindi vingi, lakini naona watu wengi wanapenda masuala ya kipesa au swala la chungu. Nimefundisha na lile somo ukilifanya kwa ufasaha ni zuri pia, lakini mimi tunaendelea na mwendelezo mwingi, na kile ninachojaliwa basi napenda kuwafundisheni ili na nyie kiweze kuwasaidia kwa kile ninachokijua au kwa kile nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi itakuwa na wapo, kwa sababu vitu hivi tunaondoka katika dunia. Sasa unapoondoka katika dunia, basi ni lazima nifundishe kile ninachokijua mimi, basi kiweze kuwasaidia hata kama nitakuwepo au sitakuwepo, ili kiwasaidie. Pia kuna njia nyingine ambao siwezi nikaandika hapo, ambao unaweza ukaitumia pia dua fulani, na utakapoisoma Mwenyezi Mungu akipenda, hiyo dua inaweza ikakuletea ukaletewa zawadi yoyote, iwe ni dhahabu, iwe ni pesa, iwe ni chochote, unaweza ukaletewa usiku umelala kwa dua hiyo. Inavyosomwa, ukiisoma kwa idadi ya 450 au ukaisoma 450 au ukaisoma 4500, basi inshallah kwa wiki hiyo iweze ikapita majibu hujayapata. Na pia unaweza ukasoma hii kwa ajili ya viumbe kutii kwako. Unaweza ukasoma Hazabulau wa Minakri mara 450, basi inaweza pia ikafanya mambo mengi na ikaleta mambo mengi. Kama utahitaji hiyo dua, basi utanifuata WhatsApp, nitakupa bure bila gharama yoyote, na utaweza kukusaidia katika kile unachokitaka, na Mungu akipenda kweli inaweza ikakujalia ukapata zawadi yoyote ambayo utakaokuwa unaweza ukaipata kitandani au ukaipata mlangoni kupitia dua hiyo, ambayo sio hiyo, lakini ipo nyingine ila ni ndefu, lakini wewe ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, njoo imeandikwa kwa Kiswahili, namna ya kuisoma utaisoma na utapata majibu pia mazuri zaidi. Na leo mbele yetu tunaona nimeweka malazi loshi. Malazi loshi haya ni malazi yenye kusafisha au malazi ya kuondosha ubaya. Haya ni mafuta mazuri sana ya rozi marashi. Na pia umeona nimeweka nywele, ishara ya kuonyesha nywele. Nywele zina siri sana, na uwe makini sana unapochanua nywele zako, na uwe makini sana unakonyoa, maana nywele ndio akili yako. Kama ulikuwa hujui, ukifungiwa nywele au ukitengenezewa nywele, nywele yako ikichukuliwa unaweza ukatengenezwa ukawa kichaa, ukawa mwendo wazimu. Au nywele ya mtu na mtu ikichukuliwa ikachomwa pamoja ukapeleka katika eneo, basi unaweza kuunganisha akili ya fulani na fulani kuanzia fulani. Nywele yako ilinde kwa hali na mali sana, isichezewe. Kiibiwa nywele yako umekwisha. Unaweza ukafanywa ndondocha au unaweza ukafanywa kichaa au ukafanywa taira. Wale watoto wanaonyoa nyoa shuleni, mwe mnanyoa sehemu zinazofahamu. Sinyolewe nyolewe ovyo ovyo, angalia nywele zako vizuri, zitunzwe vizuri. Basi nywele zako mtazamaji zina siri nyingi. Nywele zinaweza zikakutia wendawazimu au kichaa zikitumiwa vibaya. Ukinyolewa usiku, basi tafuta jivu, tafuta mwavi, changanya pamoja, sugua katika lile eneo ulionyolewa au sugua na yai katika lile eneo ulionyolewa, basi utarudi katika hali vizuri. Au ndulele, sugulia hapo, ule uchawi utakufa nguvu, utarudi katika hali yako vizuri. Muendelee kusubscribe na muendelee kujifunza. Pia marashini mazuri ukatumia kuoga katika maji. Kwa unaoga katika maji yako na dawa, kwa unaoga na marashi, kwa unaoga na ubani. Na pia wale mnapenda maluani pia, wale mashehe pendelea kuchoma ubani mweusi kwa manuizi. Na vile nitakavyokuwa najaliwa na ishara, Mungu akinizidi kunifundisha mengi, na pia nawaletea mengi mengi kweli kweli, bila chenga ya aina yoyote na bila kinyongo, na mkafanya mambo yakawa makubwa sana inshallah.
Mungu awabariki sana. Wabillahi taufiki. Naweza kafika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National, na pia Kenya maeneo ya Nakuru Stage na Dar es Salaam pia tukapata msaada zaidi. Endeleeni kunifuatilia, inshallah Mungu yuko pamoja nasi.